Lakini wale mabinti ambao walikimbilia kuolewa chapchap, asilimia kubwa wameolewa mahali pasipo sahihi. Wengine wanajuta, wengine wako kutengeneza yale majuto yao, kwa wanaishi kwenye maumivu mazito kwa sababu ya haraka. Ndio maana nikasema jambo lolote linalochelewa ni jema. Jambo lolote linalochelewa lina baraka. Jambo lolote linalokawia kuchelewa lina utukufu. Watu wanasema hivi, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo my dears, ukiona umechelewa kupata ndoa, ukiona umechelewa kupata mtu sahihi, don't rush. Usikimbilie kwenye ndoa. Hebu jitafute, jitafakari. Binti wa kike ana nyakati tatu. Nyakati ya kwanza ni nyakati ambayo anazaliwa mpaka age ile ya utoto. Kile ni kipindi ambacho ni cha malezi, ni cha kujifunza vitu vingi, ni cha kujifunza tabia, ni cha kujifunza tamaduni, ni cha kujifunza maisha ya utoto na shule. Kile ni kipindi cha utoto. Kipindi cha pili cha binti ni kipindi cha usichana. Kipindi cha usichana ndio kipindi cha binti kukamilisha ndoto, ndio kipindi cha binti kuishi katika kusudi la Mungu. Nikiwa nasema kusudi la Mungu ni wewe kufanya ile purpose ambayo Mungu amekuleta kwenye hii dunia. Kama ni kazi, upate kazi ujitengeneze. Kama ni biashara, upate biashara nzuri, uiestablish iwe kubwa zaidi. Na kama ni mafanikio, basi ufanikiwe kwa kiwango kizuri before hujaingia kwenye ndoa. Na kipindi cha tatu ni kipindi cha ndoa, mahusiano kuelekea ndoa. Kwa hichi ndio kipindi ambacho binti unatakiwa ukae kwenye engo sasa ya kuolewa. Kama ni tabia, tabia zako ziwe kama mke wa mtu. Kama ni miondoko, miondoko yako kama mke wa mtu. Sasa wengi huwa